Crazy Rocket now available on PMBet.
Sisi tunahitaji ushindi. Eh? Tunataka na robo. Sasa hebu tuambie wenzetu wameshatoboa afu tuambie nini huko mtaani na kuoga bia.
Unarudije nyumbani sasa?
Ah! Pole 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 sana.
Kinyonge sana.
Kwani unalia bwana eh?
Naumia. Mimi naumia babu, mimi naumia.
Nini hasa kinakuumiza? Nini hasa kinakuumiza?
Naumia kutoka nyumbani.
Kutoka nyumbani.
Natokaje nyumbani hapo kwa sare?
Ndio.
Eh? Natokaje kwa sare niko nyumbani?
Majirani zako wakikuona nyumbani itakuwaje?
Mama, muda ule akiwa niende kazini sawa?
Ehe.
Kazini siendi, naenda nyumbani.
Ndio. Ndio.
Maana nikienda kazini huko najua kazi sitofanya.
Kwa nini ulibeti au?
Sio nilibeti, nishawachamba watu huko.
Eh. Mdomo.
Kamdomo kameniponza.
Ah, ulileta mdomo.
Sio mdomo, timu yangu naweza. Ona unaje timu yangu kwani?
Umeniambia mwenyewe lakini. Umesema hapo uleta mdomo.
Mama, nilishakwambia Mwijaku alimbetia mkewe, si ndio?
Ndio.
Alikama taka kaoe.
Ehe.
Lakini angalia leo hata ningebeti mke wangu angeondoka.
Umeona jezi iliyoko nyuma yako lakini?
Iko wapi?
Hii hapa.
Asa madunduka haya.
Eh?
Haya madunduka.
Robo.
Hawa wauni.
Washafika robo lakini.
Robo gani babu, wamecheza watoto wale?
Robo finali.
Wakubwa ndio wanacheza huku.
Wakubwa mmefika wapi lakini?
Tumefika wapi?
Eh.
Mama sawa, haina shida.
Eh?
Inatosha.
Shida ilikuwa ni nini?
Subiri.
Shida ni nini?
Young Africans.
Babu, kwani hujaona kaka? Hujaona kilichotokea?
Tuambie ulichokiona wewe. Tuambie ulichokiona wewe.
Sikiliza nikwambie, hiyo ni football. Sikilize sister.
Eh.
Hiyo ni nini? Hakuna anayekuja na matokeo yake uwanjani, na matokeo yake uwanjani.
Kabisa.
Sawa, hiyo ni football na tukubali. Kuna leo kuna kesho. Tumeshindwa, tujaribu next time. Si ndio?
Ndio.
Mwalimu ametengeneza game approaching yake, wachezaji wamecheza, wamejituma kwa uwezo wao, lakini imetokea imeshindikana, tumesuluhu, tumetoka. Haina namna.
Unafikiri ni kweli mlikuwa hamna vigezo vya kucheza michuano mikubwa kama hii?
Tulikuwa tuna kila sababu ya kucheza, lakini ni part ya football. Kwa sababu football mimi naamini ni matokeo matatu. Either kuwin, kudraw au kufanya kushindwa, lakini mimi naamini tumetoa draw kwani sehemu ya football.
Mlisema kwamba gusa achia twende robo finali. Leo mambo yamekuwaje?
Mambo yamekataa.
Eh?
Game approaching ndio kama mifumo imekataa, lakini mimi naamini ni football, siwezi kuumia sana.
Mifumo imekataa kabisa.
Kama mtu unaelewa maana ya football, huwezi kuumia kwa kiwango hicho, kwa sababu unaelewa football ni mchezo wa dakika 90 na matokeo ni matatu.
Sawa sawa. Bwana wewe unaendaje nyumbani wewe? Eh?
Kama kawaida.
Unaendaje nyumbani hivi umevaa kofia kubwa?
Hii ndo tunasalimiana. Mbona naona nataka kuleta ushabiki wakati upo kazini, ungeniuliza kaka vipi?
Ushabiki upi bwana? Nipo kazini. Sawa, unarudije nyumbani?
Sasa unaniuliza narudi nyumbani kivipi?
Unarudije nyumbani umefungwa, ukiwa una machata kibao.
Kwani nimekujaje? Sio machata, wachezaji kama hivi hapa.
Ndio.
Ndio hivyo tushapoteza, hamna kingine zaidi tena ya kupambana, tujipange msimu ujao.
Unaonekana umepanic.
Sio kupaniki dada yangu. Mimi nampokea mtu alivyokuja.
Ndio.
Wewe umeniuliza kama hivyo, tumetoa sare, tumetoka kwenye mashindano, tujalie tena tupate mwakani tena tujipange.
Matokeo ya leo umeyaonaje?
Ndio hivyo, siwezi kumlaumu yoyote. Wachezaji wametimisha jukumu lao, mashabiki sisi wenyewe tumetimiza jukumu letu. Matokeo ndio maana kuna matokeo matatu. Kuna
Kwa hiyo leo hamna wa kumlaumu kabisa.
mimi kivyangu, si unajua kila mtu na mtazamo wake. Mimi kivyangu siwezi kumlaumu yoyote. Viongozi wamefanya jukumu lao, mashabiki, wachezaji tumefanya jukumu letu. Matokeo tuliyopata ndo haya. Hauwezi kumlaumu mtu yoyote.
Licha ya kutolewa kwenye michuano, lakini bila shaka utakuwa na mchezaji wako ambaye umemkubali leo kwenye mchezo wa leo kwa maana ya performance yake. Nani ambaye amekukosha zaidi?
Kwa wachezaji wa Yanga ni wote, mimi sinaga mchezaji mmoja wa kumchagua.
Yeah. Shukrani.
Wachezaji wote 11 wote nawapigia saluti, wamepambana. Na sisi mchezaji wa 12 tumejitokeza kwa Mkapa, tumepata sare.
Shukrani sana na pole sana.